Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 26. Niombe tuelewane, makameramani wawe nyuma yetu tafadhali. Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maneno matakatifu yanasema, waangalieni ndege wa mwituni, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni walisha ninyi. Si wa thamani kuliko hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda tulionao ni mchache, lakini ni lazima tusikilize neno. Huyu kaisha tuacha, lakini neno ni faida kwa walio hai. Haleluya, haleluya. Maana baada ya hili basi kitakachotokea ni sisi kwenda malaloni. Niombe kwanza watoe hili, maana wanataka kutoa. Wakitoa alafu baadaye tufuate taratibu ndogo iliyopo.
Amen. Heri mtu anayeamini
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana, Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni na
Basi niombe sasa watu tukae sehemu husika ili twende tufuate taratibu chache zilizobaki, alafu tuelekee malaloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu walivyo navyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika kila jambo ambalo Mungu alilokuwa ameliplani, ameanza kutufundisha kupitia viumbe ambavyo aliviweka ili sisi tuvimiliki, viwe chini ya umiliki wa sisi tulioumbwa kwa mfano wake. Ndio maana anasema japokuwa anawalisha ndege hao, je, ninyi niliowaumba kwa mfano wangu si thamani, sio wa thamani, sio watu muhimu kuliko hao? Maana yake kama anawalisha wale, anawaongoza katika njia za utafutaji, na sisi tulioumbwa kwa mfano wake, ana uhakika wa kutuongoza tunapohitaji kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa katika utafutaji wote tulio nao, lazima tuongozwe na yeye anayetuwezesha sisi kupata nafasi zile tunazoenda kutafutia. Niombe wote, na ili umshirikishe Kristo katika shughuli unayoifanya, lazima uwe wa Kristo. Ndio maana barabarani watu tunakutana, wapo wengi sana barabarani, watembeza vyombo hivi vya moto ikiwemo pikipiki, lakini ujue mwenzako ambaye anatembeza amemshirikisha nani? Nani anamuongoza katika safari yake ya utafutaji? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana, umekaa lakini hauna nafasi ambayo kuna mtu uliyemwamini aliye na uwezo wa kukuwezesha wewe ili ufikie mafanikio ya kile unachokifanya, lakini pia akulinde na mabaya ambayo yanaweza kukutokea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wasaa mzuri wa kufanya changizo kwa ajili ya familia. Nitaandika wimbo kwa ufupi tu, lakini yeyote ameleta sadaka yake kwa ajili ya mchango wa familia aje aweke pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao mpendo tumeenda, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wanahitaji msaada wako. Piga ngoma kwa dakika 2 tu tafadhali.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Yes, ni wakati mzuri wa kutoa sadaka.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu King Villa TV Mwamba. Mwamba. Mwamba.